Unajua mama mjamzito, kuna wakati unaweza ukabeba mimba ikakupelekea ukapata saratani. Kuna baadhi ya saratani zinaweza zikasababishwa na mimba uliyoibeba, japokuwa sio mimba zote. Sasa kama ulikuwa unajiuliza maswali hayo, karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Na kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini uendelee kujifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Sasa kuna moja ya mfuatiliaji wangu hapa aliniuliza swali, anasema, "Dokta, nilishawahi kupata mimba zabibu. Je, nikae muda gani kutafuta mimba?" Alishawahi mimba zabibu ikaharibika au akasafishwa. Sasa nauliza ni muda gani aweze kubeba mimba nyingine au aanze kutafuta mimba nyingine ambayo labda inawezekana ikawa ni mimba nzuri ambayo akajifungua mtoto. Sasa basi, mama mjamzito ambaye labda ujauzito wako ni mimba ambayo tunasema kwamba zabibu. Sasa kama unataka kujua kuhusiana na mimba zabibu maana yake nini na inasababishwa na nini na matibabu yake yakoje au hatima yake ikoje, basi unaweza ukaklik suggestion hapo juu utasikiza video mara baada ya kumaliza kusikiliza video hii. Mimba zabibu ni aina ya mimba ambazo huwa zinatunga, kunakuwa na hitilafu fulani ya urutubishaji wa ile yai lako kutokana na mbegu za mwanaume ambazo zinaweza zikapelekea changamoto na mwisho wa siku kaishia kuwa na mimba zabibu. Sasa mimba zabibu mara nyingi sio mimba ya kawaida. Ni mimba ambayo inaweza kaenda miezi mitatu ya mwanzoni ikaharibika au ikasogea sogea hadi miezi mitatu ya katikati, ila pale mwanzoni mwisho wa siku ikaharibika yenyewe au kaanza kutoka damu na ukaenda hospitali ukaambiwa labda mimba imeharibika au una uchafu uchafu tu umeweza kubaki. Sasa ukienda hospitali kama hawakuwa makini, unaweza kukuacha ukaenda nyumbani na mwisho wa siku ikaleteleza ukaishia kuwa na baadhi ya saratani. Na hapa nazungumzia haswa ukipata mimba zabibu ambayo imekamilika, kama mtasikiza maana ya mimba zabibu na jinsi inavyotokea, kwa sababu ziko za aina mbili. Kuna mimba zabibu ambayo imekamilika ambayo tunaita complete molar pregnancy, lakini vile vile kuna mimba zabibu ambayo haijakamilika ambayo tunaiita kitaalamu partial molar pregnancy. Hizi mara nyingi matokeo yake huwa yanakuwa yanatofautiana, japokuwa uwezekano wa kupelekea saratani kwa mama mara nyingi inasababishwa na mimba zabibu ambayo imekamilika ambayo tunaita complete molar pregnancy. Na hii partial ni mara chache sana kuweza kupelekea. Sasa mimba hizi mara nyingi hatima yake huwa ni kuharibika, kama nilivyosema miezi mitatu ya mwanzoni au miezi mitatu ya katikati pale mwanzoni mimba ina miezi minne ikaharibika, ukaona unatoka damu na mwisho wa siku ukasafishwa au tunasema wanafanya curettage na mwisho wa siku hiyo mimba ikawa imetoka. Mara nyingi kama utakuwa mazingira au hospitali nzuri, wakipima kiwango cha homoni ile ya mimba ambayo tunaita human chorionic gonadotropin hormone inakuwa juu sana kuliko mimba ya kawaida. Na mara nyingi mara baada ya kuweza kusafishwa, madaktari huwa wanakufuatilia. Wanaweza kukupangia ratiba ya kila wiki au kila baada ya wiki mbili, na wakati mwingine kama imeanza kupungua unaweza kupangiwa kila baada ya mwezi mmoja kwa ajili ya kupima homoni hiyo ili kuangalia kama kuna athari zozote ambazo zinaweza kuja kutokea. Maana yake hii, kwa mfano kama hii mimba ya zabibu ambayo imekamilika inaweza ikapelekea baadhi ya saratani ambazo mara nyingine zinaweza zikapelekea matokeo mabaya sana kwa mama. Sasa mama mjamzito ambaye sasa umeshasafishwa, umegundua kwamba ulikuwa na mimba zabibu kama huyu mwenzetu, wakati mwingine unaweza ukaambiwa ukae kuanzia miezi 6 kabla ya kuanza kutafuta mimba nyingine, au kuanzia mwaka mmoja, kwa maana kwamba upumzike mwaka mzima usitafute mimba yoyote, na utatakiwa kuweza kutumia uzazi wa mpango wakati wanaendelea kukuchunguza ile homoni na kuangalia kama inashuka, kwa maana kwamba zile athari za mimba zabibu kama zinapungua. Sasa kwa wale ambao wamepata mimba zabibu ambayo imekamilika, wao wanatakiwa kukaa angalau mwaka mmoja, na wale ambao mimba zabibu ambayo labda haikukamilika, wao wanatakiwa kukaa angalau miezi 6. Kwa hiyo ukikamilisha miezi 6 na kama watakuwa wamekupima, basi ulikuwa unatumia uzazi wa mpango, watakuruhusu kuweza kubeba mimba. Sasa kuna wale wenzangu na mimi nakuta tunamwambia mama tulia mwaka mzima usibebe mimba, halafu anaamua kuweza kubeba mimba. Ukiamua kuweza kubeba mimba ndani ya ule mwaka na ile homoni bado inasoma juu, maana yake kuna uwezekano kwamba umejiongezea athari au umejimaliza, kwa sababu itakuwa ni changamoto kuweza kujua kama ile HCG homoni ambayo inasoma inatokana na mimba ambayo umeibeba au inatokana na changamoto ya ile mimba zabibu, kwa maana kwamba inaanza kujibadilisha kuelekea kuwa kwenye saratani. Sasa isipogundulika mapema, mara nyingi huwa inakuwa na madhara makubwa na inaweza kumpoteza mama yoyote yule ambaye alipata mimba hii hakufuatiliwa vizuri. Ndio maana tunashauri kwamba ukiona mimba inatishia kuharibika au unatokwa damu, na hauielewi, tumbo linakuwa haraka na zile dalili ambazo nilizungumzia kuhusiana na mimba zabibu, ni vema kuhakikisha kwamba unaenda hospitali, wao watakufanyia ultrasound, watakupima, wakuangalie kama na viashiria vya mimba ambayo ni zabibu, utasafishwa na watakufuatilia. Mara nyingi upimaji wa hii homoni unaweza ukapangiwa kila baada ya wiki 2, na wakati mwingine kipimo hichi ni gharama, unaweza kukuta 30,000 au zaidi ya hapo, ukaambiwa wewe unapima. Ni vema kuhakikisha kwamba umeandaa pesa yako kuweza kwamba ukapima, kwa sababu unakuwa hauko kwenye kundi la wajawazito. Kumbuka ni kwamba utakuwa umeshasafishwa, sio mjamzito tena, ila ile homoni ya ujauzito bado inasoma iko juu. Kwa hiyo ni vema kuweza kufuatiliwa, na usije ukaambiwa kwamba narudi baada ya wiki 2 ukapotea. Ukipotea ni kwamba unajitengenezea athari kubwa maishani mwako, na mwisho wa siku inaweza ikawa changamoto sana. Kwa hiyo ni sasa saratani ambayo inatokana na hizi mimba zabibu mara nyingi inaweza ikatibika kama umefuata ule utaratibu wa daktari, na mwisho wa siku baada ya mwaka mmoja, wastani baada ya mwaka mmoja unaweza ukabeba tena mimba ukaendelea kuishi kama kawaida. Na kwa bahati mbaya unaweza ukabeba mimba halafu ikarudia tena ikawa tena mimba zabibu. Lakini tunajua kwamba mimba zabibu kutokea ni mara chache sana huwa inatokea. Unakuta katika mimba 1000 au katika wajawazito 1000 mama yuko mmoja au wako wawili tu, kitu ambacho ni mara chache sana kuweza kutokea. Kwa hiyo unapokuja kubeba mimba nyingine, kama ulikuwa umepona vizuri, wamekufuatilia vizuri, wakakuruhusu au madaktari uweze kubeba mimba, mwisho wa siku unaweza kukuta umejifungua mtoto ambaye salama na umeendelea vizuri. Kwa hiyo ni vema kuhakikisha kwamba unakaa muda wa kuanzia miezi 6 au mwaka mmoja kwenda juu kulingana na aina ya mimba zabibu uliyokuwa nayo. Sasa kama utabeba mapema, maana yake unajiweka katika mazingira ambayo ni magumu. Aidha, kama utataka uendelee na matibabu, ni vema uweze hiyo mimba iweze kuharibiwa au iharibike, ili waendelee kuangalia kama kutakuwa na athari za ile mimba zabibu kupelekea saratani ambazo zinatokana na mimba zabibu. Sasa kama kutakuwa na swali hujanielewa, unaweza kuniuliza hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Inawezekana pia sasa unajiuliza swali ambalo linafanana na hili hili kwamba uliwahi beba ujauzito ukafikisha miezi 3 ukaharibika, unajiuliza ubebe mimba hiyo lini. Lakini vile vile inawezekana uliwahi kujifungua mtoto, mimba ilikuwa na wiki 28, wiki 29, na mwisho wa siku ukajikuta kwamba mtoto huyo ameweza kufariki. Unajiuliza maswali uweze kubeba tena mimba lini, haswa kama mimba zako zimeweza kuharibika. Hapa nazungumzia mimba ambazo ziko chini ya wiki 28. Unakuta ulikuwa na ujauzito haujafikisha wiki 28, imefika wiki 26, mtoto akafia tumboni, ukabidi ujifungue. Lakini vile vile mimba imefika miezi 4, mtoto akafia tumboni, au mimba ikaharibika ikatoka yenyewe bila wewe kuweza kujua sababu ni nini. Basi unajiuliza maswali sasa kwamba mimba hiyo unatakiwa uweze kubeba tena lini, au mimba nyingine uweze kubeba lini mara baada ya mimba yako kuweza kuharibika. Basi kama ulikuwa unajiuliza swali hili, unaweza click suggestion hiyo hapo ukasikiza video kuhusiana lini uweze kubeba mimba. Kwa hiyo kwa hawa wenye mimba zabibu mara nyingi ni vema kuhakikisha kwamba unakaa walau mwaka mmoja kabla ya kubeba mimba nyingine. Na kama utapewa maelekezo yote na daktari kutumia uzazi wa mpango uwe wa homoni au kuna njia nyingine wanaweza kukuruhusu, lakini vile kulingana na hali yako. Lakini vile vile ni vema kuweza kusikiza ushauri wa daktari anayekuona kwamba ukae miezi mingapi. Kama nilivyosema, kuna aina mbili zile tofauti na kila moja ina kiwango chake cha kukaa kabla ya kupata mimba nyingine kulingana na uhatarisho wa kupelekea saratani ambayo inatokana na mimba zabibu. Kama mtakuwa na swali niulize hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.